Inonga Baka hajavunjika. Taharuki kubwa ya mashabiki hasa wa Simba ilikuwa ni pengine amevunjika, na kama ni kuvunjika maana yake ni kwamba angekaa nje kwa muda mrefu. Kwa taarifa rasmi ambayo tumeipata kutoka hospitali ambako alikimbizwa kwenda kupatiwa matibabu ni kwamba hajavunjika. Kilichotokea ni kwamba amechanika katika mguu wake, tena katika eneo lile lile ambalo alichanika msimu uliopita tulipocheza dhidi ya Tanzania Prison. Kwa maana yake ni kwamba ana kidonda ambacho sasa jukumu la kwanza ni kwenda kushonwa, na tayari ameshashonwa, na kwa sasa muda si mrefu anaruhusiwa kutoka hospitali ya Temeke kurejea nyumbani kwa ajili ya kwenda kuuguza kidonda. Atakaa kwa muda gani sasa? Hapo sasa tunasubiri taarifa zaidi ya madaktari watuambie nini kinaendelea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hajavunjika, ni kidonda tu ambacho kinahitaji matibabu mazuri ili aweze kurejea kwa haraka.
Kwanza nitangulize neno samahani kwa sababu kila muungwana akivuliwa nguo anachutama. Mimi binafsi sikutegemea vile wala sijawahi kufanya kitendo hicho kabla. Kwa hiyo binafsi imeniumiza na imenisikitisha sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimuombe radhi mchezaji mwenzangu, mwanafamilia mwenzangu, kwa sababu si kitendo ambacho nilikidhamiria. Nichukue fursa hii tena na tena na tena kuomba tena radhi, kwa sababu mimi si muumini wa watu kufanyiana vitendo vibaya. Mimi ni muumini wa watu kupeana fair, kwa sababu sisi wote ni ndugu. Sio yeye tu, hata mimi sipendi kufanyiwa vile ambavyo nimefanyiwa. Lakini kutokea na ameshaumia, sina budi kuomba msamaha. Lakini nitangulize pia kusema kwamba haikuwa dhamira yangu hata kidogo. Sikudhamiria. Tukio ilikuwa ni nilicheza 1-2 nafikiri na captain. Nia yangu ni wai ule mpira ni kudokoa kwa ajili ya kwenda kushambulia. Lakini spidi ambayo ilitokea baina yangu na yeye ilitengeneza mgongano ambao kwa namna moja au nyingine pia sikutegemea kama pale atafika kwa wakati ule, na mimi nia yangu ilikuwa ni kuudokoa, nikaweza kumgonga kwenye ugoko wake na kumsababishia maumivu makali. Kwa hiyo nirudie tena kumuomba samahani kwa sababu si kitendo cha kiungwana ambacho kimefanyika, pamoja na kwamba haikuwa dhamira.